Kuna wale ambao tumewabadilisha vituo. Tumewabadilisha si kwamba mlitenda mabaya kwenye vituo mlivyotoka, lakini kubadilika ndio kukuza uzoefu, lakini pia kunakupa hamasa ya kwenda kufanya kazi eneo jingine, kusoma zaidi, kujifunza zaidi. Ukikaa pale pale umezoea, hutafanya vizuri. Na ndio maana tumewabadilisha badilisha ili muende mkatumikie kwengine. Na yale ya kule unakotoka, kama ulikuwa mchapaji mzuri, kama ulikuwa nini kule unaacha, unakwenda na mazingira mapya. Unakokwenda huku bado hawakujui, nenda na mazuri, acha mabaya yale kule ulikotoka. Na ndio maana tumewabadilisha. Kuna ambao hawakuwa kwenye position yoyote, lakini tumeona wanafaa, tukawaibua. Mmeingia huko, kaonesheni kwamba mlikwenda kupumzika, sasa mnakwenda kuchapa kazi. Kina Batilda na wenzio, nendeni kafanyeni kazi, onesheni mnaweza kufanya kazi. Nimelaumiwa sana, huyu alikuwa balozi, kwa nini kamshusha? Hukushushwa. Urasi ni dhamana kubwa, nenda kafanye kazi. Kwa kama ilivyosema, kuna matarajio mengi wananchi wanatusubiri. Kwa hiyo tunatarajia mtakwenda kuwa washauri wazuri, lakini mtakwenda kusimamia, kuwahudumia watu kwa vizuri. Mnakokwenda kuna mazonge mengi ya watu. Kama serikali tumejitahidi sana awamu kwa awamu kupunguza shida za wananchi, lakini kwa sababu wananchi wanazaliwa, wanaongezeka na shida hazitaondoka, bado zipo. Lakini kuna migogoro kama alivyosema makamu wa rais, hiyo ipo siku zote, haiishi, haiondoki. Kwanza, migogoro ya mirathi. Kuna mivutano mikubwa sana na migogoro mingi sana ya mirathi kule chini kwa wananchi, na wanaolia na mirathi ni wanawake zaidi. Nendeni kasimamieni haki kama sheria zinavyosema. Kuna wengine mirathi yao inasimamiwa kidini, nendeni kasimame na viongozi wa dini wakuelekezeni mirathi yao inasimamiwaje. Wengine kiserikali, simameni na sheria zetu, wakuelekezeni mirathi yao inakwendaje.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.